Kwenye video hii nitaenda kukutajia biashara 350 ambazo unaweza ukafanya na zikakupatia mafanikio makubwa. Kitu cha msingi cha kuzingatia, angalia mazingira ambayo uliopo, alafu angalia biashara gani wewe mwenyewe ambayo unaipenda. Na ikitokea kuna biashara ambayo utahitaji ufafanuzi wa kina zaidi, basi utaniambia hapo chini sehemu ya komenti, na mimi nitaendelea video ili kuifafanua kwa undani zaidi. Biashara hizi nitakuwa nazitaja kwa kuziorodhesha, sitazielezea kwa undani. Nitakuwa nazitaja kwa kuziorodhesha. Kwa hiyo ikitokea wewe ni mojawapo unatafuta wazo gani la biashara ulifanye, basi sikiliza video hii mpaka mwisho, na zile ambazo utapendezwa nazo basi unaweza ukawa unazinoti pembeni. Biashara ya kwanza kabisa tunasema kununua mashine za kukoroga zege na kukodisha. Biashara ya pili, kununua mashine za kukata vyuma na kuzikodisha. Biashara ya tatu, kutengeneza na kuuza tofali. Namba 4, ufundi. Unakuwa una update websites katika halmashauri, manispaa, shule, wizara, wilayani na makampuni mbalimbali. Namba 5, kuanzisha kituo cha redio na televisheni. Namba 6, kufunga na kutengeneza vifaa mbalimbali vya electronics na mawasiliano, mfano kompyuta na vifaa vya kompyuta na mawasiliano. Namba 7, kuuza softwares, kwa mfano antivirus. Namba 8, kushona na kuuza nguo. Namba 9, kufungua duka la kuuza nguo mpya, suti, socks, batiki, nguo za asili, mashuka, mashati, suruali na kadhalika. Namba 10, huduma ya vyoo vya kutembea, tutasema mobile toilets. Namba 11, huduma ya kuosha magari ya kutembea, mobile car wash. Namba 12, ufugaji wa mifugo mbalimbali, mfano kondoo, mbuzi, ng'ombe, kuku, bata na wengine. Namba 13, kufungua stationery, unakuwa unauza, una supply vitabu na vifaa mbalimbali katika shule na vyuo. Namba 14, kutoa ushauri mbalimbali wa kitaalamu kwa njia ya mitandao ya kijamii, teknolojia mbalimbali za kisasa, simu na kadhalika. Kwa sasa vijana wanaotoa ushauri wa jinsi ya kuingiza fedha kupitia mtandao wa YouTube, Instagram, Facebook, WhatsApp, huku wakiwa majumbani mwao wanatengeneza pesa ndefu sana. Namba 15, kuuza viazi, mahindi, mihogo, kutengeneza popcorn na kuziuza. Namba 16, kuwa muandaji wa matukio mbalimbali, event management, kama harusi, tafrija za makampuni, send off, birthdays na kadhalika. Namba 17, kuwa na mradi wa pikipiki zisizotumia mafuta na zinazotumia mafuta. Namba 18, kilimo cha mazao mbalimbali kulingana na hali ya hewa ya sehemu husika. Namba 19, kuuza mazao. Namba 20, kusimamia miradi mbalimbali. Namba 21, kufungua duka la kuuza mitambo mbalimbali. Namba 22, kufungua banda la chakula na chipsi. Namba 23, kukodisha turubai, viti na meza. Namba 24, kufungua supermarket. Namba 25, kufungua saluni. Namba 26, kufungua bucha ya kuuza nyama. Namba 27, biashara ya kupaki nafaka kitaalamu na kuongeza thamani. Namba 28, kuuza bidhaa za vyakula vya asili nchi za nje. Namba 29, video shooting and editing. Unaweza ukafungua studio ya kupiga picha na kusafisha picha. Namba 30, kufungua huduma ya internet, tunasema internet cafe. Namba 31, duka la kuuza matunda. Namba 32, kufungua duka la kuuza vifaa vya simu za mikononi. Namba 33, kufungua duka la vifaa vya ujenzi kama simenti, vifaa vya umeme, duka la mabati. Namba 34, kutengeneza michoro mbalimbali ya majumbani na miradi ya teknohama. Namba 35, kuchapa vitabu, majarida, vipeperushi na kadhalika. Namba 36, kuanzisha kampuni ya ujenzi. Namba 37, kuuza vifaa vya umeme wa nishati ya jua kama vile sola, betri, inverter na vingine na vifaa vingine vya sola. Namba 38, kuuza maji kwa jumla na rejareja. Namba 39, kutengeneza na kuuza unga wa lishe bora. Namba 40, kukodisha vifaa vya muziki. Namba 41, kuanzisha mradi wa taksi. Namba 42, kuanzisha mradi wa daladala. Namba 43, kuuza vifaa vya kompyuta, laptops, converter, HDDs, monitors, softwares, CDs na vifaa vingine. Namba 44, kununua mashine ya kuzalisha umeme, generator na kukodisha. Namba 45, kufungua kampuni ya kutoa huduma za simu. Namba 46, kufungua kampuni ya kutoa huduma za mtandao wa internet. Unakuwa nayo unatoa huduma ya internet. Namba 47, kujenga apartment na kuziuza au kukodisha. Namba 48, kufungua kisima cha mafuta ya taa au mafuta ya aina zote. Namba 49, kufungua duka la samaki. Namba 50, kufungua duka la nafaka. Namba 51, kufungua shule za awali, shule za msingi, sekondari na vyuo. Namba 52, kujenga hosteli. Namba 53, kuuza ving'amuzi vya Azam, DStv, Zuku, Star Times, Continental na kadhalika. Namba 54, kujenga mtambo wa kuzalisha umeme na kuuza katika viwanda na wananchi. Namba 55, ufundi simu. Namba 56, kufungua hospitali au zahanati au kituo cha afya. Namba 57, maabara ya macho na meno. Namba 58, kuchimba na kuuza madini. Namba 59, kufungua ofisi ya kutoa huduma ya simu na faksi. Namba 60, kuuza miti na mbao. Namba 61, kufungua grocery. Namba 62, kuchaji simu na betri. Namba 63, duka la TV na vifaa vingine. Namba 64, kuanzisha biashara ya kuuza vyakula katika sherehe na matamasha mbalimbali, tunaita catering services. Namba 65, kuuza na kushona sare uniforms za shule. Namba 66, kuanzisha duka la kuuza vitu kwa jumla. Namba 67, kufungua gereji za kutengeneza bajaji, pikipiki na magari. Namba 68, kuuza vyuma, pembejeo, jembe, reki na kadhalika. Namba 69, kuuza furniture. Namba 70, kufungua sehemu ya kuziba pancha za matairi ya magari na mitambo. Namba 71, kujenga nyumba za kulala wageni, hoteli, hosteli au guest house. Namba 72, kuagiza na kuuza vifaa vya aluminium. Namba 73, kuuza vioo. Namba 74, kushona na kukodisha nguo za harusi. Namba 75, kufungua kituo kwa ajili ya kuosha magari. Namba 76, kuuza mashine za kuchomelea, welding machine. Namba 77, kuuza vifaa vya kuvaa kazini kama vile site, boots, helmets. Namba 78, kununua mabasi kwa ajili ya kusafirisha wanafunzi. Namba 79, kufungua studio ya kutengeneza vipindi vya redio na televisheni. Namba 80, kuanzisha ofisi ya michezo ya televisheni, TV Games. Namba 81, kufungua benki. Namba 82, kuwa na malori ya kubeba kokoto na mchanga. Namba 83, kuuza vifaa vya ulinzi kama CCTV camera. Namba 84, kuwa dalali wa vitu mbalimbali. Namba 85, kuanzisha mradi wa kukodisha forklift na winchi. Namba 86, kuanzisha kiwanda cha kutengeneza viatu. Namba 87, kuanzisha viwanda mbalimbali. Namba 88, duka la vifaa vya simu na gadgets mbalimbali zinazoendana na mawasiliano ya Vodacom, TTCL, Airtel, Yasi, Zantel, Halotel na kadhalika. Namba 89, kujenga ukumbi wa kukodisha kwa ajili ya sherehe, mikutano mbalimbali na kadhalika. Namba 90, kununua matrekta, mitambo ya ujenzi wa barabara na kukodisha. Namba 91, kutengeneza antena na kuuza. Namba 92, kufungua mradi wa mashine za kusafisha, kutoboa na kuchana mbao. Namba 93, biashara ya kuagiza magari. Namba 94, kukodisha matenki ya maji. Namba 95, kufungua duka la kuuza asali. Namba 96, kutengeneza mikokoteni, matoroli na kuikodisha. Namba 97, kufungua duka la vinyago batiki. Namba 98, kuanzisha huduma ya Airtel Money, M-Pesa, Tigo Pesa, Ezy Pesa, Halotel Money. Hizo ni huduma za wakala hizo. Namba 99, kuanzisha sehemu ya kufanyia mazoezi gym. Namba 100, kununua na kuuza vifaa vya kupima ardhi. 101, kufungua duka la kuuza dawa yani pharmacy. 102, kufungua kampuni ya ulinzi. 103, kufungua kampuni ya clearing and forwarding. 104, kuchezesha michezo mbalimbali kama msimamizi na mwandaji. 105, kuuza spare za bajaji, magari na pikipiki. 106, kuuza baiskeli. 107, kuuza magodoro. 108, kuuza vyombo mbalimbali kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, mfano bakuli, sahani, vikombe, vijiko na kadhalika. 109, kuuza marumaru. 110, kuuza kokoto. 111, kuuza mchanga. 112, kufundisha tuition. 113, biashara za bima. 114, kampuni ya kusafirisha abiria kwa njia ya anga yani ndege. 115, biashara za kitalii. 116, biashara za meli na maboti. 117, kampuni ya kuchimba visima. 118, kufungua ofisi ya wakili au mawakili wa kujitegemea. 119, kuuza mkaa.
120, kutengeneza mashine za kutengeneza tofali. 121, kampuni ya kuchapa printing, kwa mfano magazeti na kadhalika. 122, kuuza magazeti. 123, kuchimba mafuta. 124, kiwanda cha kutengeneza mabati. 125, kiwanda cha kutengeneza matairi. 126, kutengeneza vitanda vya chuma. 127, kununua nyumba katika magorofa apartments na kuzikodisha. 128, kukodisha makapeti. 129, kupamba maharusi na kumbi za harusi au sherehe. 130, mashine ya kusaga na kukoboa nafaka. 131, kazi ya ususi na kusafisha kucha. 132, kuuza gypsum. 133, malori ya kubeba mafuta na mizigo. 134, duka la kuuza mboga za majani. 135, duka la kuuza maua. 136, kampuni ya kuzoa takataka. 137, kuuza viwanja. 138, uvuvi. 139, kutengeneza na kuuza nguzo za kujenga fensi. 140, uchoraji wa mabango. 141, ukumbi wa kuonyesha mpira. 142, biashara ya mtandao, tunasema network marketing. 143, yadi kwa ajili ya kupaki magari. 144, kampuni ya usafi katika majengo makubwa au maofisini. 145, dry cleaner. 146, kampuni ya usambazaji wa vifaa vya maofisini. 147, kuwa mshereheshaji yani MC katika shughuli za aina mbalimbali. 148, kuwa mwandishi na muuzaji wa vitabu vyako mwenyewe. 149, kugeuza kipaji chako kuwa biashara kama vile mchezaji wa soka la kulipwa, mwanamuziki au mchekeshaji. 150, kuandikia wajasiriamali na makampuni business plan au tunasema mipango ya biashara. 151, kuanzisha mgahawa wa chakula wa kutembeza. 152, kupaka rangi vioo. 153, anzisha biashara ya kubadilishana nyumba. 154, kutengeneza na kuuza vifaa vya kuchezea watoto. 155, nunua gari na kisha toa huduma kwa ajili ya bendi na DJ. 156, kutengeneza tovuti yani website au ukurasa wa mitandao ya kijamii inayovutia kundi kubwa la watu. 157, kuanzisha kozi ya matumizi madogo madogo ya kompyuta. 158, anzisha huduma ya kuchapa maandishi kwenye nguo, yani kuprint t-shirt. 159, kuwa mwalimu wa kuendesha magari. 160, udereva. 161, anzisha biashara ya kukusanya, kutengeneza na kukodisha nguo na vifaa vya kuigizia. 162, huduma za kikarani. 163, anzisha biashara ya kuuza boti hasa maeneo ya kanda ya Ziwa. 164, kuwa msafisha vioo. 165, kuwa fundi wa marumaru za sakafu. 166, huduma ya kurekebisha na kufunga vifaa vya mabafuni na vyooni. 167, upambaji na utengenezaji wa vyumba vya watoto vya kulala na kucheza. 168, anzisha na endesha biashara ya kusafisha nyumba. 169, kutengeneza na kubadili milango mibovu. 170, tengeneza na uza vishikio vya nguo vya mbao hangers. 171, anzisha biashara ya kutengeneza vifaa vidogo vidogo vya mbao kama tray, maboksi ya vifaa na vishikio vya mishumaa. 172, anzisha huduma ya kutangaza na kutoa taarifa kwa wanaotaka kununua nyumba, yaani udalali. 173, anzisha huduma ya kuseti nywele nyumbani. 174, unganisha ujuzi wako wa kompyuta na kupiga picha kufanya kitu cha kiubunifu. 175, tengeneza video za kumbukumbu za watoto. 176, kwa mpiga picha wa kujitegemea. 177, tengeneza na kuuza frame za picha. 178, anzisha biashara ya kutengeneza mapazia. 179, anzisha biashara ya kuuza vitabu vilivyotumika. 180, anzisha shule ya kujifunza kucheza muziki. 181, kununua na kuuza vifaa vya mazoezi vilivyopo katika hali nzuri. 182, anzisha disco linalotembea kwenye gari na kuwa DJ. 183, kodisha vifaa vya disco kwa wenye disco zao. 184, simamia mipango kwa ajili ya shughuli maalum. 185, kuuza vitu vya sanaa vya zamani. 186, anzisha biashara ya kupanga safari za kitalii kwenda maeneo mbalimbali ya kihistoria katika jiji. 187, anzisha biashara ya kuuza sandwich. 188, kuotesha na kuuza mazao ya nyumbani. 189, nunua madawati yaliyotumika yatengeneze kuwa meza za kompyuta. 190, kuuza na kutengeneza milango ya jikoni. 191, kukodisha makaravani ya kupumzikia likizo. 192, kununua na kutengeneza nyumba za zamani zinazohitaji matengenezo. 193, kuanzisha huduma za kuchomelea za kutembeza. 194, kuanzisha kampuni ya kuandika mikataba. 195, kutengeneza vifaa vya kutunzia bustani. 196, kufuga wadudu wa chambo na kuwauza. 197, huduma ya kuandika makala mbalimbali. 198, kuwa mtunza bustani. 199, huduma ya kupeleka barua majumbani. 200, kuwa mchapishaji wa kompyuta. 201, anzisha huduma za kuwasaidia watu na makampuni kuhama. 202, anzisha huduma ya kutengeneza mapaa. 203, anza biashara ya kuhakiki maandishi, proofreading services. 204, kuuza darubini na vifaa vya aina hiyo. 205, kusambaza na kuuza kapeti za sakafuni na kutengeneza sakafu za mbao. 206, kupandikiza na kuuza mbwa wadogo. 207, kuanzisha biashara ya kuuza maua na chokoleti. 208, anzisha huduma ya kukata funguo na kutengeneza funguo. 209, kuuza samaki wa maji baridi. 210, huduma ya kupalilia ardhi. 211, anzisha kikundi cha sanaa kinachosafiri. 212, kununua na kuuza vifaa vya kuchezea michezo ya gofu. 213, kupanda na kuuza majani na mitishamba. 214, anzisha biashara ya kutengeneza mishumaa. 215, kuuza mikanda ya sauti yenye hadithi za Biblia kwa ajili ya watoto. 216, kuanzisha biashara ya kutengeneza vikapu vya zawadi. 217, kusambaza na kufunga vifaa vya kuangaza nje kwenye barabara kubwa. 218, anzisha biashara ya kupanga mikakati ya kifedha. 219, anzisha huduma ya kutafsiri. 220, anzisha biashara ya kuandika hati miliki. 221, anzisha biashara ya kupokea na kujibu simu kwenye makampuni mbalimbali. 222, anzisha biashara ya kufanya utalii wa mtandaoni. 223, kufanya manunuzi ya siri. 224, sambaza na tengeneza viwanda vidogo vya mbao. 225, kununua na kuuza vifaa vya jeshi. 226, anzisha biashara ya kuuza vilevi. Unaweka lebo yako binafsi. 227, msaidizi wa malalamiko ya kiafya na bili za hospitali. 228, mtaalamu wa mambo ya rufaa. 229, mtaalamu wa mionekano, muuza nguo na mpambaji. 230, mwanahistoria wa kujitegemea. 231, mwandishi wa mapendekezo na ruzuku. 232, huduma za kiafya za nyumbani. 233, huduma za kutafuta mabomba yaliyotoboka. 234, mkusanya michango, yani fundraising specialist. 235, mchunguzi wa mazingira ya ndani. 236, kwa mtaalamu wa mahusiano ya umma. 237, kwa mshauri wa mahusiano binafsi kama ndoa, uchumba na kadhalika. 238, mtaalamu wa kubadili mitindo ya majengo. 239, huduma za kuandikia watu CV. 240, huduma ya kuwapeleka wanafunzi vyuo vikuu vya nje. 241, wakala wa safari. 242, mtaalamu wa uhamaji. 243, biashara ya mihuri. 244, biashara ya kutunza vitabu vya biashara na kulipa kodi. 245, mwandishi wa mipango ya biashara. 246, huduma za kuwatunza wazee. 247, mgahawa wa kulala na chakula cha asubuhi. 248, kuwa mtaalamu wa tiba za mwili. 249, shirika la matangazo, advertising agency tutasema. 250, anzisha kampuni zinazosaidia kuendesha na kuongoza kampuni ndogo zisizo na mitaji. 251, dalali wa biashara. 252, mpishi binafsi. 253, huduma za kutoa mawazo yanayojenga. 254, huduma ya kununua vitu kwa ajili ya watu. 255, kufanya kazi ya kutafuta watu wanaotakiwa kwenye vyeo vya juu kwenye makampuni mbalimbali. 256, mwalimu wa kulemba na kutibu nyuso za watu. 257, mleaji wa watoto daycare. 258, dalali wa taarifa.
259, huduma za kutuma barua na vifurushi parcels. 260, taaluma ya kupeleka bili kwa makampuni ya bima ili kufidia matibabu ya wateja wake. 261, kazi ya kubadili taarifa na huduma za hospitali kwenda kimfumo wa kimataifa unaokubalika. 262, mtengenezaji mitindo mbalimbali ya kompyuta. 263, mtaalamu wa tovuti. 264, kwa fundi wa njia mbadala za uzalishaji wa nishati. 265, kutumia mafuta ya asili na dawa za mitishamba kwa ajili ya kutibu ama kufanya urembo. 266, biashara ya kusafirisha bidhaa, nyaraka na vifaa kwenda makampuni mbalimbali ama hospitalini ama makampuni binafsi. 267, mpatanishi, tunasema reconciliation services. 268, huduma za madawa ya mimea, pembejeo na mbegu mbalimbali. 269, mtoa ushauri wa mipango ya maisha. 270, mhamasishaji wa semina. 271, mkufunzi wa wafanyakazi. 272, huduma za msaada wa muda mfupi. 273, fundi viatu. 274, mshauri wa database. 275, mshauri wa biashara za mtandaoni. 276, mshauri wa kusindika. 277, kuwa na kliniki ya chakula bora. 278, utalii wa mazingira na mbuga za wanyama. 279, kutengeneza filamu. 280, mkodishaji wa kumbi za sherehe. 281, mwendeshaji ziara. 282, kumiliki eneo la kucheza gofu na kulikodisha. 283, mpangaji wa maonyesho ya biashara. 284, mtangaza biashara kwa kupiga simu. 285, mwendeshaji wa mauzo ya papo kwa papo. 286, muuzaji wa vifaa vya sanaa. 287, muuzaji wa nyumba za mnada. 288, mkodishaji matoroli. 289, fundi wa nguo za watoto. 290, kutengeneza mazingira au bustani, tunasema landscaping. 291, muuzaji wa wanyama wa kufuga kama mbwa, paka na kadhalika. 292, msambazaji wa vifaa vya kuogelea. 293, muuzaji wa nguo za kiofisi za akina dada. 294, msambazaji wa vifaa vya magari. 295, mtoa huduma za uchumba. 296, mshauri wa mipango ya kiuchumi. 297, mtu anayehusika kutengeneza taswira ya kampuni. 298, huduma ya kusafisha maji. 299, mwendeshaji wa sehemu za kutunza vitu vya watu. 300, huduma za kufanya kazi za ndani. 301, mtoa huduma za kufua nguo. 302, mtunza ardhi. 303, mrembaji nyumba. 304, mpangiliaji wa makabati. 305, huduma za afya zenye kutembea. 306, mtoa maelekezo ya mazoezi. 307, muuza chakula cha kufunga fast food. 308, fungua mgahawa wa supu. 309, kuuza pizza. 310, kumiliki duka la juisi. 311, kufungua YouTube channel. 312, kuanzisha huduma za kupiga simu za video. 313, mshauri wa matumizi ya injini za utafutaji mtandaoni, tunasema search engine optimization services. 314, biashara ya kuunganisha watu ama makundi ya watu na makampuni. 315, fundi wa vifaa vya ndani. 316, kuandika kuhusu matukio mbalimbali kwenye tovuti maalum mtandaoni. 317, muuzaji wa kwenye mtandao kama madalali wa mitandaoni. 318, huduma za kujaza wino kwenye vichapishi. 319, ulimaji wa asili kwa kutumia greenhouse. 320, kufundisha ushonaji na usukaji. 321, promota wa vilabu vya usiku. 322, muuzaji wa vitabu adimu. 323, boti ya kuvua samaki kwa michezo. 324, kutengeneza vitabu vya kuchorea. 325, mwongozaji wa waongeaji na wahamasishaji kwenye semina. 326, mwandaaji wa watahiniwa wa mitihani. 327, kuuza ngalawa zilizotumika. 328, mauzo ya yadi. 329, huduma za nguvu kazi. 330, huduma za umwagiliaji. 331, biashara ya kutengeneza lifti. 332, uuzaji wa nguo za mitindo ya kizamani. 333, biashara ya kuuza domaini za mitandaoni. 334, biashara ambazo haziwekwi ila zinapelekwa moja kwa moja kwa mteja. 335, Kuchapisha vitabu vya mitandaoni, electronics books au tunasema e-books. 336, tovuti ya mitindo. 337, mwongozaji wa uzalishaji wa biashara ndogondogo. 338, tovuti ya habari za mitaani. 339, michezo ya mitandaoni. 340, kuweka marudio ya sauti kutoka hotuba mbalimbali za kwenye TV mitandaoni. 341, mtathmini wa bidhaa. 342, mtaalamu wa mitandao ya kijamii. 343, utengenezaji wa vilevi. 344, tenda za ubomoaji majengo. 345, kuwa mchora ramani wa majengo na nyumba. 346, biashara ya kutangaza tenda mbalimbali. 347, kuuza na kununua hisa kitaifa au kimataifa, tunasema online stock trading. 348, kuanzisha redio ya mtandaoni, online radio. 349, kuwa kocha wa mafanikio au tunasema life coach. Unaweza kuwa pengine kwenye maisha, biashara, malezi, kupungua uzito na kadhalika. 350, kuwa wakala wa kuzisaidia biashara za kawaida kujitangaza kwenye mitandao ya kijamii, tunasema social media agency. Kwa hiyo kwenye bara letu la Afrika au nchi yetu ya Tanzania kuna fursa nyingi sana za biashara. Kikubwa wewe uangalie fursa ipi ambayo unauelewa nayo, una ABCs zake. Mimi nimekumentionia tu, maanake unaweza ukaitafuta afu mwisho wa siku ukatafuta taarifa nyingi zaidi. Kitukia umetafuta taarifa nyingi zaidi umeshindwa kuzipata, basi unaweza ukakomenti chini hapo, maanake mimi nitatafuta taarifa sahihi za hiyo fursa ya biashara ili uweze kuifanya. Na hizi ni fursa za biashara mbalimbali na miradi mbalimbali ambayo unaweza ukaifanya. Mimi sina la ziada kwenye video hii, tukutane kwenye video ijayo. Asante.